Muhtasari wa taarifa iliyokabidhiwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Jumla ya fedha ambayo ilikuwa na viashiria vya ubadhirifu wa fedha na mali pamoja na rushwa ni zaidi ya shilingi bilioni 124 milioni 53 250 874 bila senti. Hata hivyo, ukaguzi wa awamu ya kwanza uliofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mpaka sasa umefanikiwa kuchunguza kiasi cha bilioni 51 milioni 794 221 683 na senti 9, wakati uchunguzi wa bilioni 72 milioni 259 na 29 190 na senti 91 unaendelea vizuri. Katika ufuatiliaji huo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 66 162 92 na senti 38, ambazo fedha hizo baadhi zimesharejeshwa kwa wakulima na vyama vya ushirika ama kutunzwa katika akaunti maalum zilizofunguliwa kwa ushauri wa warajisi wa vyama vya ushirika na wakuu wa mikoa na wilaya kwa ajili ya kuzirejesha kwenye vyama vya ushirika ama wakulima. Ndugu waandishi wa habari, naomba nirudie hapo. Ndani ya mwezi mmoja na nusu hadi sasa tangu Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ikabidhiwe taarifa ya vyama vya ushirika na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 66 162 na 92 na senti 38, ambazo fedha hizo baadhi zimesharejeshwa kwa wakulima wa vyama vya ushirika na vyama vya ushirika ama kutunzwa katika akaunti maalum zilizofunguliwa na kwa ushauri wa warajisi wa vyama vya ushirika na wakuu wa mikoa na wilaya kwa ajili ya kuzirejesha kwenye vyama vya ushirika ama wakulima. Ndugu waandishi wa habari, naomba kutumia fursa hii kuishukuru serikali inayoongozwa na jemedari wa mapambano dhidi ya rushwa nchini, Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuipatia fedha Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika kuendesha zoezi hili au operesheni hii muhimu ya kurejesha fedha za ushirika kwa wakulima na wakulima. Hata hivyo, basi tunatoa rai kwa wana ushirika wote nchini, wakiwemo viongozi wa vyama vya ushirika na wafanyabiashara waliofanya biashara ya kununua mazao ya wakulima, au mtu yeyote atakayekuwa ana fedha za ushirika arejeshe fedha hizo mara moja, kwani katika awamu hii inayofuata ya ufuatiliaji wa fedha hizo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa haitakuwa na huruma na mtu yeyote aliyefisadi au aliyetumia rushwa kujipatia faida au aliyeshindwa kulipa fedha yoyote ya ushirika. Atakamatwa na kuwekwa ndani kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Akaunti zao zitasimamishwa ama kutaifishwa mali zao.